Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakwenda kuangalia dalili na sababu za mtu kuingiwa na jini ashiki au mahaba na madhara yake. Dalili na sababu za mtu kuingiwa na jini mahaba na madhara yake. Kuna mambo takriban 13 yatamsibu, yatampata mtu ambaye mwenye kuingiliwa au mwenye kuvaliwa na jini huyu ashiku, au kwa lugha nyingine jini mahaba. Nikuombe ndugu yangu Muislamu na hata wewe ambaye sio kwa Muislamu, fuatilia mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida utakwenda kuipata na kuna tahadhari ambayo wewe watakiwa ujiepushe nayo ili ukosekane au uepukane na madhara ya jini huyu mahaba. Leo tutakwenda kuangalia vitu viwili kwa haraka haraka, sababu na dalili. Sababu na dalili. Katika sababu hapa kuna baadhi ya mambo ambayo mwanadamu anatakiwa asiyafanye. Akiyafanya haya inakuwa ni sababu ya yeye kuingiwa na jini mahaba. Kuna mambo hayo ambayo ukiyafanya inakuwa ni sababu ya kuingiliwa na huyu. Lakini katika sehemu hii ya kwanza tutaelezea sababu moja inayomfanya mtu aingiwe na jini mahaba. Tutaelezea moja, alafu kama mtapenda tuelezee zingine, basi naomba ukipita katika video hii like hii darasa, like hapo, like zikifika 500 tu, basi tutaleta sehemu ya pili sasa kueleza vitu gani ambavyo hivi ukivifanya inakuwa ni sababu ya kuingiliwa au kukutwa au kupatwa na jini mahaba. Leo taelezea moja. Miongoni mwa sababu za jini mahaba kumwingia mwanamme au mwanamke, sababu ya kwanza kabisa, ishqul jinniyu lilinsiyu. Ya kwanza ni jini mwanaume kumpenda tu mwanamke. Jini mwanamme akatokea akampenda tu mwanamke, ikawa ni sababu ya kumwingia. Au ishqul jinniyati lilinsiyu, au jini mwanamke akatokea tu kumpenda mwanamme na hatimaye akamwingia. Hii ndio sababu ya mwanajini ashiku kumwingia mwanadamu. Kwa hiyo sababu ya kwanza tumeeleza ni jini mwanamme kutokea kumpenda mwanamke, au jini mwanamke kutokea kumpenda mwanaume na hatimaye akamwingia. Sasa nataka nikupe dalili afu na madhara. Nikupe dalili na madhara 13 ambayo haya mwanadamu atampata kama ataingiwa na jini huyu. Dalili ya kwanza kabisa ambayo hii ukiiona ndugu yangu ni mtihani, yara fil manami kaannahu yujamiu, bimaana mwanamme atakuwa anaota katika usingizi kana kwamba yeye anafanya tendo la ndoa, anafanya tendo la ndoa. Hii ndio dalili ya kwanza na ni kubwa katika dalili za jini mahaba, mwanamme kuota anafanya tendo la ndoa na mwanamke anayemjua, na mwanamke anayemjua. Na mwanamme huyu kama ikifikia hatua akaota ndoto hii anafanya mapenzi na mwanamke anayemjua, basi kuna madhara mwanamme huyu yanakwenda kumfika. Acha nieleze madhara haya, alafu baada ya hapo nije kueleza madhara ya mwanamke atakayemfika kama na yeye atakuwa katika hali gani. Madhara ya kwanza kabisa, mwanamme mwenye kufanya au kuota hii, jambo la kwanza, huyu jini mahaba huwa anamuondolea hisia, anamuondolea hisia katika tendo la ndoa. Mwanamume huyu anakuwa hana hisia kabisa ya tendo la ndoa. Hii ya kwanza. Lakini ya pili, anakuja kumuua mpaka nguvu za kiume, anampotezea nguvu za kiume, ya pili. Lakini ya tatu, mwanamume huyu hufikia hatua ya kuchukia wanawake au wanawake kumchukia yeye. Hii ni sababu ya tatu au haya ni madhara ya tatu ambayo yanaweza akamfika katika hali kama hiyo. Lakini sababu ya nne, mwanamume huyu hufikia hatua kugombana na wenziwe katika sehemu ya kazi. Magomvi hayaishi kazini, katika sehemu ya biashara magomvi yanakuwa mengi sana, anampelekea hali hiyo, na haya ni madhara ambayo mara nyingi yanatokana na jini ashiku. Sababu ya ngapi hiyo? Ya nne. Sababu ya tano, kumharibia mipango yake ya kazi. Ni maana hapa anakwenda kugusa katika swala zima la uchumi, anamharibia mipango yake ya kazi. Sababu ya sita, anamharibia biashara zake. Ndio maana utakuta mara nyingi mtu mwenye hali kama hii anaanza kuporomoka kibiashara. Kama ni mfanya biashara, basi biashara zinaanza kuporomoka. Hii ni sababu ya ngapi? Ya sita hiyo. Sababu ya saba, kipato kupungua. Kipato chake kinapungua sana sana, na ahadi zinapotea. Bi maana zile ahadi ambazo anazoahidiwa mara nyingi zinakuwa hazitimii, maahadi anazoahidiwa zinakuwa hazitimii. Lakini jambo la nne vile vile, mahusiano yake yanaharibika, mahusiano yake yanaharibika. Jambo lingine ambalo vile vile linaathiri katika mambo kama haya, anakuja kuathiri katika mlango mzima wa mali. Haya ni madhara ambayo kwamba yanamfika na yanampata mwanamume ambaye mara kwa mara huwa anaota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Twende katika upande wa mwanamke sasa, inshallah. Twende katika upande wa mwanamke, na nitaangalia like zenu. Zikifika like 500 basi nitakuja kukuelezeni mambo ambayo wewe watakiwa uyaepuke usiyafanye, au mambo gani mwanadamu akiyafanya kwamba haya ni sababu ya jini mahaba kumwingia mwanamume au mwanamke. Nitakuja nikueleze, lakini naomba nipate like kwanza. Na kwa nini nasema like? Yaani kujua kwamba je, tuko hadhiri, tuko pamoja, na je, mnapenda hizi darasa? Hii ndio maana yangu inshallah. Twende katika dalili za mwanamke ambaye kwamba yeye naye kupendwa na jini mahaba, ambaye ishqul jinniyu lilinsiyu, kwamba mwanamke naye kupendwa akapendwa na mahaba naye kaingiliwa, kwamba mwanamke naye akiwa naota mara kwa mara anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza, faraati fi manamiha kaannaha tujamiu. Ya kwanza, na yeye wanaota mara kwa mara kana kwamba anashiriki na kufanya tendo la ndoa. Faraati fi manamiha kaannaha turbau, au mara nyingi huwa anaota ananyonyesha, au muda mwingine huwa anaota anazaa, au muda mwingine huwa anaota ni mjamzito, au muda mwingine yuko kwenye fuko za bahari, au anabembeleza mtoto. Hizi ni dalili kwa upande wa mwanamke. Je, mwanamke naye madhara yake ni yapi? Nisikilize kwa makini sana, mama yangu, dada yangu Muislamu, au wewe ambaye usiyekuwa Muislamu. Na kabla sijaeleza madhara ya mwanamke, nipende kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao toka mwanzo katika darasa zetu tuna harambee kwa ajili ya kuchangia kamera ya kuendeshea shughuli zetu hapa YouTube na katika mitandao yetu mingine ya kijamii. YouTube yetu sasa hivi ishakuwa kubwa sana, kwa maana channel yetu na subscribe karibu 58,000. Kwa hiyo tunaomba tupate kamera kubwa yenye uwezo mkubwa. Sasa hivi tunarekodi hutuba za Ijumaa misikitini, darasa mbalimbali pamoja na darasa zangu hapa, lakini mara nyingi hutuba inakuwa sauti yake, quality yake haipo katika hali nzuri, na hata mazingira yake sio mazuri kutokana na vifaa ambavyo kwamba tunapotumia hivi sasa. Kwa hiyo ni kuombeni Waislamu wale wapenda kheri, inshallah tuyafanye haya kwa ajili ya Allah, na pesa iliyobakia kukamilisha 1,800,000 ni bado 680,000, 680,000. Una uwezo kuchangia shilingi 10,000, unaweza kuchangia shilingi 5,000, 50,000, laki. Tufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa katika haya. Na kila anayetoa sadaka yake ile siku anatoa, tunamfanyia dua, lakini tumeandaa siku maalum, zoezi hili likikamilika, basi watu hawa watakuwa na dua yao kubwa kabisa tutakwenda kuifanya, na ninakusudia tupate angalau kikondoo tuchinje kwa ajili yao inshallah. Mwenyezi Mungu na wao wafungulie mambo yao. Kwa hiyo ukituma sadaka yako Muislamu, basi tuambie jambo lako, shida yako, na wewe tukushirikishe katika dua hiyo ya watu ambao wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya jambo hili. Namba zetu za simu ni hizo hapo hizo. Airtel ni 0788 90 51 51, na Tigo ni upande huu wa kulia huku 0773 11 0001, 0773 11 0001, na jina la kuja Ali Athmani.
Tumeishia katika kueleza dalili za mwanamke ambaye anaingiliwa na jini mahaba, bi maana kwamba kuota anafanya tendo la ndoa, kuota anajifungua, kuota ana mimba, kuota ana mtoto anabembeleza, kuota yuko baharini. Yepi madhara yanayomfika mwanamke ambaye sasa naye ana jini huyu mahaba? Madhara ya kwanza, mwanamke huyu naye huwa anamuondolea, au jini huyu anamuondolea hisia yule mwanamke pindi anapokutana na mume wake. Bi maana mwanamke huyu kama atafanya katika ndoto anajisikia raha kabisa, lakini kwa mume wake hisia zile inakuwa hakuna. Na kama anamuondolea hisia, kwa maana anakwenda kumpa maumivu sasa. Ndio maana wanawake wenye hali kama hizi akishiriki tendo la ndoa wanahisi maumivu katika tendo la ndoa, na wala anakuwa halifurahii lile tendo la ndoa. Lakini vile vile anampelekea mizozo baina yake na mume wake. Ndio maana mara nyingi mwanamke mwenye hali kama hizi, mizozo baina yake na mume wake haishi, na mara kwa mara kutishiana, mara kwa mara kufukuzana au kutishiana talaka. Kwa mwanamke mwenye hali na mazingira kama haya, lazima achukue hatua ambazo kwamba nitakuja kuzieleza katika darasa ambayo kwamba itakayofuata baada hii. Haya ni madhara ambayo mwanamke anaweza akamfika. Lakini huyu jini mahaba, ipo koo zingine katika jini mahaba, kuna wengine anaitwa Umu Murdami. Anaweza akavaliwa vile vile na huyu Umu Murdami ambaye ni ukoo katika jini mahaba, na kama atavaliwa na Murdami, basi vile vile anaweza akampelekea uvimbe katika njia ya uzazi, kumpelekea uvimbe katika njia ya uzazi, au kumfunga mwanamke huyu asizae, kumfunga mwanamke huyu asizae. Na vile vile humpelekea mwanamke huyu kutokwa na maji machafu katika sehemu ya uke. Yani mara nyingi wanatokwa na maji machafu katika sehemu ya uke, na ndio maana wako baadhi ya wanawake leo akikuvulia hivi nguo, shekhe wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama anakupitia hivi basi wallahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bi maana anakuwa na harufu, anatokwa zile harufu. Wengine sio maumbile, zile harufu wengine ni madhara haya ambayo yanaweza yakawafika kutokana na kiumbe huyu ambaye leo tunakwenda kumweleza biidhnillahi taala. Na zipo taratibu zake ambazo mtu kama atakwenda kuzifanya basi anaweza akamuondosha kwa muda wa siku 7 tu jini huyu mahaba akawa ameondoka katika mwili wako. Ana madhara makubwa, anasababisha mambo mengi mabaya. Kwa hiyo lazima mtu achukue hatua madhubuti kabisa za kuweza kumdhibiti jini mahaba huyu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya madhara sasa tumeeleza hapa ambayo yanamfika, yanampata mtu ambaye anayesumbuliwa na mtu ambaye mwenye hali na mazingira ya jini huyu mahaba. Lakini zipo sababu au vipo vitu ambavyo mwanaume au mwanamke kama atavifanya vitu hivyo, basi inakuwa ni sababu ya mtu huyu kupatwa na jini mahaba. Inshallah nimesema kwamba naomba nipate like angalau zikifika like 500, basi hata leo hii zikifika 500, basi hata leo hii inshallah. Tuko leo tarehe ngapi? Tuko leo tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 2026. Leo ni siku ya Jumatatu. Basi nikipata like 500 hata leo hii jioni inshallah, basi nitaleta darasa hilo la kueleza sasa mambo gani ambayo mwanadamu akiyafanya hayo, basi anaweza akawa ni sababu ya kupatwa na jini huyo mahaba ambaye ana madhara makubwa, ana shida kubwa ambazo kwamba anampelekea mwanadamu kwenda kuharibu maisha yake. Kwa hiyo leo tumeelezana hapa dalili hizo hapo inshallah, na imani tumezielewa, na kama tumezielewa basi tuzifanyie kazi inshallah. Nikipata like hizo basi nitakuja sehemu ya pili kueleza sasa mambo gani mwanadamu hayaepuke ili asije akapatwa na jini huyo mahaba biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapo, tukutane kipindi kijacho na darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.